Asalamu alaykum.
Salamu wabarakatuh.
Mke na mume wameachana. Bahati kibanda kimoja walipata kujenga.
Ndio,
Baada ya kuachana, bibi alikwenda zake BAKWATA.
ndio.
Kama alishindwa huko pande zote tatu, na kuna wilaya, si kuna mkoa na vitu kama hivyo. Katika kushindwa kwake akaingia serikalini, mahakamani. Mahakama
Ila karibu
okay. Akaenda mahakamani. Mahakama ikaamua nusu bin nusu. Bwana akaitikia tu kwa shingo upande. Sasa bwana anafikiria kama inaweza ikatenguka ile hukumu ya mahakama ikarudi kule BAKWATA walikotoa ile hukumu. Sijui kama itawezekana hapo.
nitajaribu kadiri ya kufahamu kwamba baada ya kuwa wameenda mahakamani, tatizo kwanza ni wakataka kugawiwa nusu kwa nusu, kisha wakitaka kurudi BAKWATA itafaa au haifai? Ndivyo hivyo au? Yaani sasa wameamua warudi baada ya mzunguko wote kwenda mahakamani, je, itafaa kurudi BAKWATA?
Bwana anafikiria hivyo.
Sawa. Kwanza kurudi BAKWATA itakuwa ni tauba kwa maasi aliyofanya. Kwa sababu gani? Wao wanatakiwa wahukumiwe kwa kitabu chao. Kitabu chao kishagawanya, huwezi ukachukua mali nusu nzima ya mwanaume. Mwenyezi Mungu hakutaka ile, kwa sababu wanaume ndio wenye mambo, wenye majukumu. Kwa hiyo sehemu yake yule alitakiwa apewe cha kuanzia maisha, mataa inaitwa, ni kitu kidogo, mataa. Mwenyezi Mungu akasema mataa bil ma'ruf, yani kitu kidogo cha kumsaidia kwa njia ya wema. Manake wema, maulama wamefasiri kwamba kuangalia situation ya maisha ya family yao, kwamba wao hali zao za kimaisha vipi, ni za hali ya juu au za hali ya kati na kati au hali ya chini, ndo apewe kile akajianzie maisha, sio kwa maana kwamba akusudie kutajirika hata kama kwao manake hawana kitu. Hilo sio makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akiamua kurudi BAKWATA ni sawa, na kule kwenda mahakamani ndio haya ambayo tunayazungumza kwamba tukiwa hatujihukumu na kitabu cha Mwenyezi Mungu, hatujihukumu na yale aliyotaka Mwenyezi Mungu, tunakuwa tumeingia katika nini? Kafirun, tunakuwa kaingia katika dhalimun, tunaingia katika fasikun, yote tunaingia hiyo. Kwa sababu gani? Hatuhukumu bima anzala Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashatuambia sisi, mnapoachana muachane kwa wema, mnapooana muoane kwa wema, mnapoachana muachane kwa wema. Kwa hiyo inapotokea sasa wewe mwanaume hujafanya wajibu wako, kwamba ulipomwacha yule mke ukampa sehemu yake, sasa atakwenda kudai mbele, au umempa alafu hakuridhia, wewe huna jukumu. Umempa kwa kiwango kinachohitajika na usafi, hakuridhia kama uko mahakamani, yote utakayopata wewe ihtasib billah, ekezea kwa Mwenyezi Mungu, utakuta mali yako siku ya Kiyama kwamba mwanamke amekufanyia dhulma. Hii ndio ilivyo. Lakini kama wewe hujatoa sehemu yake kwa kuhofiahofia, kwa kuchelea chelea, basi akaenda mpaka kule, maana wewe umejitafutia matatizo wewe mwenyewe. Na mkiamua kurudi BAKWATA, hiyo ndio njia nzuri ya tauba, kwamba mlichokifanya kilikuwa ni maasi, mlitakuwa mhukumiane huku huku kwenye mambo ya Kiislamu. Sijui kama nitakuwa nimefikia kwa lile ulokusudia.
Ilivyokuwa sawa, walitoa jawabu BAKWATA. Yule bibi akaona kama vile hakuafiki ile hali. Sawa, ndio akakimbilia upande wa pili.
Sawa, yani yeye mwenyewe sasa hukumu itakuwa kwake yeye mwanamke hajafiki, na hiyo ni tatizo la wazee, hawasomeshi mabinti dini yao. Kwa hiyo wanapohukumiwa kwa dini wanaona kama wanaonewa. Ni kosa linakuwa na tasalsuli. Kama yule mwanamke amefanya kosa lile kwa kusudi yake, wazee walishamtreat vizuri, hana atabaki. Wazee walifanya taksiri hawajamfundisha, au mume kafanya taksiri hajamfundisha, kwa sababu binti akishaolewa majukumu yote yanakuja kwa nani?
Kwa mume lazima awe asimamie dini yake, ndio kitu kikubwa. Arrijalu qawwamuna ala nisani. Qawwam manake kitu kimepinda pinda, wewe ndio mnyooshaji. Sasa changamoto ni nyingi sana kwenye familia za Kiislamu. Watu wanaangalia tu ile mazoea mazoea, hawa study yale mambo yalivyo katika Uislamu na kuyafikiria kwa undani kwamba jukumu kubwa. Na ndio maana ukaambiwa ndoa ni shatrudini, nusu ya dini, sio jambo jepesi. Kwa hiyo kuna matatizo tunayaingia sisi wenyewe kwa sisi wenyewe wanaume kutojua, kwa sababu ambayo ni nusu ya dini nzima. Mke muoa hajui kusoma Qur'ani yake, hajui kuswali, hajui dini yake, na wewe umekaa tu una enjoy tanqadhi shahwa, unamaliza tu matamanio yako basi. La, zawaju masuliya ni jambo ambalo wewe unatakiwa ni responsible kwamba usimamie majukumu yake. Kashamaliza kama kwa wazee wake walifanya taksir, na wewe usiendeleze taksiri. Kama kule wazee walikosea, na wewe usiendeleze kukosea. Sasa ikiwa huyu mwanamke amefanya hivyo, cheni itazunguruka. Ni nani hapa masuuli siku ya Kiyama? Maana kuna watu wa Kiyama watakuja kuwasuta wazee wao, wataambia mimi hajanifundisha dini. Kama yule mtoto aliyekwenda kwa Saidna Umar, alioshtakiwa, baba akamshtaki mtoto, hana adabu huyu, kadha kadha, unifanyia ujeuri, kwa sababu mzee anasikia significance ya wazee ikitajwa na nini. Kabidi mtoto aitwe na Saidna Umar kwa ghadhab na hasira, akamwambia, ya Amir kwanza usiniadhibu kwanza, na mimi niseme, huyu babangu kanivunjia mimi haki zangu, ndo mimi nikavunja zake. Haya vipi? Kwanza kaniita jina bovu, jina tu pia alimuita bovu, alimuita Jurhum, ambaye ni wale wabibilisha mavi wale, tafsiri yake. Kisha maallamani dina, hakunifundisha dini. Saidna Umar akamwambia ondoka bwana, endelea kufanywa ujeuri, kwa sababu ni wajibu mzazi kumsimamia mtoto aelekee. Ndio maana kwamba mtoto ima atakutia motoni au atakutia peponi, sio tu mujarrad na raha tu umemaliza shahwia zako khalas. La, mtoto ni majukumu yako wewe, uhangaike upoteze, kwa sababu ndio Mungu ashakupa riziki. Kuna wengine hawajapewa, na kila Mungu anachokupa ana sababu ameizingatia. Allahu ta'ala a'lam. La ilaha illa Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nipo sehemu hiyo hiyo uliyogusa ya malezi. Sisi tuna wake, wanawake na watoto. Sasa wewe umejitahidi katika kuwasomesha wakajua dini yao na umewaelekeza kile ambacho kinatakiwa kufanya kwa ajili ya dini yao, lakini hawafati au wanawake saa nyingine hawafati yale ambayo umewaelekeza jinsi dini inavyotaka, na hali kadhalika na watoto. Sasa wewe unakaa nao na wewe ndio utakuwa masuuli kuhusu hilo. Sasa ikifika pointi ambao wewe unaona kabisa wanayoyafanya sio, lakini unaendelea kuwalingania, je, kama ni wanawake uwafukuze kwenye nyumba zako, na watoto kama hafati wafukuze, au endelee kukaa nao, wewe utakuwa una dhima katika hilo.
Al-akh anaulizia natija ya kumwelekeza mtu afu hafanyi hilo. Aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wewe huwezi ukamuongoa. Unajua kuna kitu kuongoa. Wa innaka tahdi ila sirati mustaqim, maana yake kwamba tuballigh alaika albalagh wa alaina alhidayah, kwamba Mtume samu yote aliambiwa wewe ni mwenye kuongoza watu katika njia iliyonyooka, maana kwamba mwenye kuwafikishia ujumbe waende kwenye njia ya kunyooka, lakini huwezi ukamlazimisha apate uongofu ili kwa mtu yoyote, kwa sababu unampenda, kwa sababu ni jamaa yako, kwa sababu kadha wa kadha. La, aliambiwa haiwezekani, aliambiwa kwamba wewe ni mfikishaji, lakini hidaya inatoka kwetu sisi. Maana Mwenyezi Mungu anasema kwamba hidaya kwangu mimi ndio inatoka.
Sasa kutokana na dalili hizo tulizozijenga, natija ni kwamba hutakiwi kuwafukuza, kwa sababu la ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Wewe masukulia yako ushayatekeleza, kwa mimi niwaelekeza, kuna kitu kuswali, kuna kitu kufunga. Sasa imebakia ni wao wenyewe utekelezaji. Wewe utakuwa unapewa dhambi au wewe unabidi uishi nao kwa uadui? La, hatukufundishwa hivyo na Uislamu, kwa sababu Mtume swalla sallam pia alikuwa akiambiwa kwamba fulani bin fulani mnafiki, fulani bin kadha kadha, anafunuliwa na Mwenyezi Mungu, lakini akwambia msikae mbele yangu nyinyi, kwa sababu wanafiki wote katika nyuma kule, au msiingie katika msikiti wangu. Inaonyesha kwamba mtu akiwa katika maasi si maana kwamba umtenge au umkimbie, bali ujitahidi kumuongoza, na katika moja wa kumuongoza, kumuombea Mungu. Ikiwa haelekei, basi wewe huingii katika dhima, ushatekeleza wajibu wako. Unaweza ukaingia katika dhima kwa kukosea methodology za kutekeleza majukumu yako. Unaweza ukaingia kwenye dhima, sababu sasa leo na mimi nawaelekeza, nawaambia, saa nyingine uelekezaji wenyewe ni wa lecture. Wewe unamwambia tu mtu, mara nyingine mtu anabadilika kwa vitendo, kuanzia asubuhi mpaka jioni hakuoni mzee, haoni kwamba wewe kweli unaswali vipi, unafanyaje, unafanya vipi, haoni. Ni ukirudi tu jana hujaswali hapa hivi hivi hivi. Yaani ni njia ambayo tunaishi nazo. Sasa ikiwa wewe mwenyewe ndio uliofanya taksiri, hujawaongoza kwa namna ile itakiwao, Allah hamuingizi mtu katika jukumu. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukonye kuadhibu watu mpaka tuwapelekee ujumbe. Ujumbe ule maana yake kwamba umevaana na wao na umetekeleza hawajatekeleza, ndio hukumu inabadilika sasa. Sasa wewe umeshafanya wajibu wako, Mwenyezi Mungu hawezi kukuadhibu kwa kitu ambacho kiko katika nje ya uwezo wako. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kwa hiyo hutaki kuwafukuza, unataka uendelee kuwapa dawa na kuwaombea Mungu. Allahu ta'ala a'lam. Sababu asili ya dini hakuna kulazimisha, lazima wewe sasa uswali, lazima wewe uingie katika Uislamu, lazima wewe hivi. La ikraha fi dini. Inatakiwa sisi irshadi, mauidha, dhikr, tadhkir, kukumbushana ndio kitu kinachotakiwa. Ndio hata wale tunasema wengine yale magomvi hayatakiwi, kwamba unataka lazima mtu afuate rai yako au afuate msimamo wako. Hapana. Ikiwa mtu kwenye dini hafanyiwi hivyo, je, kwenye fikra tu na rai ambayo wewe umefahamu hivyo, watu wanafahamu tofauti tofauti.